Asanteni sana, tuko hapa kotini na mimi nataka nishukuru mama kwa sababu yeye ndio sauti pale Naivasha, na mimi kama mtu wa one term tutasisitiza na hatutatishwa, kwa sababu Biblia inasema kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Sisi wote ni marehemu watarajiwa, ni venye hatujajua siku. So mimi nimesikia pale wakisema ya kwamba ofisi ya DPP ni independent. Mimi sijaelewa sheria ya Kenya inatumika namna gani. Mimi nataka niseme ofisi ya DPP sio independent, inasukumwa na rais ambaye ako juu. Na mimi nataka niambie Rais Ruto, saa hii unaweza kuwa kwa power uongee venye unataka, but venye unatufanyia huwezi jua rais mwenye ataingia atakufanyia namna gani. Jua ya kwamba ukiwa kwa power siku moja utaachilia hiyo power, na venye unatufanya hata pia sisi tit for tat, na watu wako pia wasilalamike sana, kwa sababu wewe mwenyewe ndio ulikuwa unasema hautatumia mapolisi kuangamiza wanasiasa. Wanasiasa watakuwa wanajieleza. Mimi leo hii nashindwa kwa hii regime ya Ruto, wanasiasa ndio wamejaa kotini na makesi mingi. Mimi hata Nuru Okanga sina panga kwangu, niko na kesi 6 kotini na hazijatolewa baada, anasisitiza mimi ni msupport ndiye atoe. Unaona wenye umefanya kidole hivi hivi tu ni one time, na sitarudi nyuma na sikuogopi na kuheshimu, lakini sikuogopi. So tutasukumana tu. Sauti ya Naivasha, welcome